Baadhi ya wananchi wanaoishi vijiji vya jirani vinavyozungukwa hifadhi ya Kigozi wilayani Bukombe mkoani Geita wameiomba serikali kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii kuwanusuru na vipigo wanavyovipata kila kukicha kutoka kwa askari wa wanyamapori, hali ambayo inasababisha kuwepo kwa mahusiano mabaya baina ya askari hao na jamii inayozunguka maeneo hayo, hususan katika vijiji vya Ihurike na Kiziba katika kata ya Ushirombo wilayani humo. Taarifa zaidi inafafanua.
Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara, wananchi hao wamesema kumekuwepo na matukio ya mara kwa mara ya askari hao kufika katika vijiji vyao huku wakifungulia mifugo ndani ya mazizi na kuipitisha kwenye mashamba ya watu, na wanapohoji huambulia vipigo vinavyopelekea baadhi yao kulazwa hospitalini.
Badala ya kupitisha kule kwenye fyeka, yani wakaswaga zikapita kwenye mashamba kwenda zinakanyaga pamba, mahindi, yani ziliharibu sehemu kubwa sana.
Ninafahamu mnazo changamoto nyingi kwenye kata yenu na mnatamani changamoto hizo ziishe. Simama niseme, nilichaguliwa kuwa mbunge wa wilaya ya Bukombe.
Yaani ukienda tu kuambia kwamba jamani, mbona mnapitisha, wanaanza kukupika.
Wakati nachaguliwa kuwa mbunge wa wilaya ya Bukombe, mtandao wa barabara ilikuwa kilomita 256.
Na waliendelea hivyo mpaka wakafikia Kiziba na wakapika mtu mpaka akalazwa hospitalini.
Diwani wa kata ya Ushirombo na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Bukombe akithibitisha kuwepo kwa hali hiyo, amesema wananchi wake wamekuwa wakiishi kama wakimbizi ndani ya nchi yao, ambapo amedai kuwa wahifadhi hao huja kwenye majumba kando ya hifadhi kisha kufungulia ng'ombe kwenye mazizi ili wazipeleke kwenye hifadhi na baadaye waonekane kama wahalifu.
Wahifadhi waliweza kupitisha ng'ombe kwenye mashamba yetu. Mpaka sasa hivi zile kaya zilizopitishiwa makundi yale ya ng'ombe zina hali mbaya ya njaa. Kwa kweli mahusiano na wahifadhi katika vijiji vyetu hayaridhishi, kweli wananyanyasa wananchi wetu.